Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV Online. Leo tukiwa katika eneo hili la Ngazimia, eneo ambalo lina historia kubwa na ndefu hapa visiwani Zanzibar, eneo lililokuwepo takriban miaka 118 hapa Zanzibar. Leo tukiwa hapa, moja ya vitu vya msingi ambavyo kuwa vimetufanya tuje hapa ni kuhusu eneo ambalo baadhi ya kabila fulani hapa visiwani Zanzibar hulitumia kwa ajili ya kuaga maiti zao ama kwa ajili ya kuwapeleka katika malazi ya milele. Eneo hilo ni hili ambalo kuwa naenda kukuonyesha na jinsi watu ambavyo wanaaga maiti zao. Pamoja nami twende tukaweze kuliona. Kama unavyoliona, hili ni moja eneo ambalo wanajamii ya jamii ya Wahindi fulani ambao wanalitumia kwa ajili ya kuweza kuaga maiti zao, na kama lilivyo hili eneo letu juu linaonesha jinsi gani moshi ambao unakuwa wanachomwa watu hapa unaweza kufikia sehemu hizo huko. Lakini jinsi watu ambavyo kwa wanakuwa wanaagana hapa, kutokana na hichi kitanda chetu kilivyo, unatakiwa ukae hapa juu ama unawekwa hapa juu, wanakulaza hapa wanakabila hilo. Wakisha kukulaza kama ambavyo nataka nikuonyeshe mfano, mpenzi mtazamaji, uweze kuridhika, wanakuweka hapa unalala. Lakini ikiwa tayari hapa kumeshawekwa kuni, panapangwa kuni pot, alafu unalazwa hapa tena na unafunikwa kuni zako juu tena unachomwa moto, unakuwa tayari umeshafika katika eneo husika ambalo kuwa amekusudia kukuweka. Alafu mwisho anamalizia na ule msemo wetu ambao kuwa anakuwa anaosema sana, baniani choma moto Mungu pata nini pate kitu. Hili ndio eneo ambalo kwa linakuwa linatumiwa kwa ajili ya kazi kama hizo. Kama ulivyojionea, hiyo ndio sehemu ambapo kuwa wana jamii ya Wahindi wanalitumia eneo hili kwa ajili ya kufanya harakati hizo. Mimi ni Hamad Bakari Hamad wa Riyadh TV. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa mbalimbali zenye mvuto mzuri kutoka hapa visiwani na nje ya visiwa vya Zanzibar.